Bodi ya Maziwa tupo hapa mkoa wa Mbeya kuhamasisha mpango wa maziwa shuleni ambao ulianzishwa na serikali mahususi kabisa katika kuhakikisha watoto wanapata lishe bora wawapo shuleni. Na kama unavyofahamu sasa hivi tumeweza kufikia shule zaidi ya 140 nchini kote, watoto zaidi ya 100,000 wamekuwa wakiendelea kutumia maziwa. Na tupo hapa kuhakikisha kwamba wazazi wanaona umuhimu na sababu ya lazima ya kuwapa lishe bora watoto hasa wapo mashuleni. Kama unavyofahamu watoto wengi wanatoka mapema sana nyumbani kwenda shuleni, lakini wengine wanatoka na kwenda pengine bila kupata chochote asubuhi. Kwa hiyo tunaamini wakiweza kupata glasi moja ya maziwa kwa siku itamsaidia mtoto kuimarisha afya yake, lakini kuzingatia masomo yake kwa ufasaha na kuelewa. Lakini pia kama tunafahamu faida za maziwa ni nyingi, zinamsaidia mtoto katika ukuaji na kuimarisha mwili na kujenga mwili. Basi pia tunaamini atapata virutubisho vingi vya kutosha kupitia maziwa haya kitaaluma na kimwili. Na tunaomba wazazi sasa watumie nafasi hii kuhakikisha watoto wanapata walau glasi moja ya maziwa hapo shuleni, na si shuleni tu, basi tuweke na utaratibu wa kutoa zawadi tunapokuwepo nyumbani ya maziwa, kwa maana ya faida nyingi ambazo.
Tuko hapa kwa kushirikiana na Bodi ya Maziwa Tanzania, lakini tukiwa na msindikaji wetu Sebadom Milk kwa ajili ya kuhamasisha unywaji wa maziwa shuleni. Sote tunafahamu kwamba maziwa ni mojawapo ya lishe bora ambazo zinaweza kuwasaidia watoto wetu kuwa na ufahamu mkubwa, lakini kuwa na kumbukumbu nzuri kwa ajili ya kushika masomo yao. Lakini pia tunawahamasisha watoto kunywa maziwa ili pia wao waende wakawajulishe wazazi wao kwamba badala ya kuwanunulia vitu vingine visivyo na lishe bora kama juisi, ice cream, soda, ni vizuri wakakumbuka kuwanunulia maziwa, kwa sababu pesa ile ile kidogo anayowapa kwa ajili ya kununua ice cream inaweza kutosha kununua paketi moja ya maziwa. Na mpango huu wa unywaji wa maziwa shuleni ni mpango wa serikali kwa ajili ya kuboresha afya za watoto wetu, lakini kujenga kizazi chenye kukumbuka lishe bora katika maisha yao. Hivyo tunaamini kabisa kupitia serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itasaidia kuwafanya watoto wetu wawe na lishe bora, lakini wawe na kumbukumbu nzuri katika kushika masomo yao mashuleni na kuwa na ufaulu mzuri kwa ajili ya masomo yao.